Ni wakati mwingine tunakutana ndani ya Mpenja TV kuyazungumza mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunapewa TAF na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate FC Hussein Massanza, atuambie hali ya kikosi iko vipi, maandalizi yao ya mwisho mwisho kwenda kumenyana na Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utapigwa kesho tarehe 12 mwezi wa 3 2024 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hussein Massanza, msemaji?
Mambo handsome. Ndio muda wote nilikuwa nakaa hapa nasubiri utaisahau hiyo.
Msemaji handsome, utakuwa
Au handsome umeisha baada ya kupokea vichapo mfululizo.
na umechapwa sana.
Karibuni sana nyumbani Mpenja TV.
Asante sana, na leo tumefurahi kuja kukutembelea nyumbani. Maisha mazuri Massanza, umejipata?
Karibuni sana. Dar es Salaam hii.
Umejipata?
Utakiwa kukaa kinyonge. Na mimi nataka kuoa. Kwa hiyo lazima nijiandae kwa kila hali.
Unataka kuoa?
Hapa tunaishi vizuri kabisa, wife, watoto.
Pazuri sana. Tangu umeanza kusema kwamba Massanza unataka kuoa, sijui ni mwaka wangapi huu.
Inshallah mwaka huu panapo majaliwa, baada ya Ally Kamwe mimi.
Kwa hiyo mpaka aanze kamwe, kama hajaoa kamwe.
Yaani Ali akishafunga ndoa, Ally Kamwe anaoa mwaka huu, kwani hajawaambia? Basi ni urafiki wenu wa mashaka kweli. Anaanza mdogo wetu Alwatan, Abdulaziz Kontawa.
Kontawa.
Na jambo lake linaenda vizuri, mashallah.
Nimeona kamvisha pete safi sana hiyo.
Kabisa kabisa. Na sisi tupo katika kamati ya maandalizi. Na sherehe ya mdogo wetu itakuwa ni tofauti na sherehe nyingine.
Utofauti wake utakuwa ni nini?
Itakuwa ni tukio kubwa ambalo nadhani tunataka tulifanye kwa ukubwa. Unajua sisi watu wa mpira, mmoja wetu anapoamua kufanya jambo, lazima tumuoneshe kwamba wewe unafanya kazi katika tasnia ya mpira, tasnia kubwa yenye watu wenye upendo. Kwa mdogo wetu tumemwahidi jambo lake tunalibeba mabegani, litaenda vizuri. Tukimaliza sasa la Alwatan, najua na Ramadhani itakuwa imeshapita. Tunaanza sasa vikao. Lile group la WhatsApp lile la Alwatan, la Alwatan lile la harusi lile, tunabadilisha majina tu.
Group lenu. Kumbe mna group lenu eh? Upo humo kwa hiyo.
Tutabadilisha jina pale, badala ya kuwa Alwatan Wedding itaenda Ally Kamwe Wedding. Alafu baada ya hapo itakuja sasa Massanza Wedding. Ndio mpango uliopo.
Mna mipango mizito, lakini jambo la kheri, mimi natakia kila la kheri.
Kasoro chukuchuku. Chukuchuku
Khalid yeye bado.
hayumo kwanza kwenye hilo grupu.
Lakini mbona tayari yule?
Kashaoa? Ndio alivyowadanganya.
Mimi nafahamu hivyo. Kumbe sivyo?
Mimi sijui kama ameoa. Itakuwa ni kitu cha ajabu. Yule chukuchuku kaoa.
Jamani.
Chukuchuku mimi najua ana mtoto. Ana binti yake mashallah. Lakini ndoa, yani chukuchuku wewe hata kama ndio zamani aspost picha ya harusi kwamba mke wa, sio kweli, tapeli. Hajaoa.
Jamani, tutafeli. Jambo lenu kwanza na chukuchuku linaendaje?
Mfuko wa chuma tutautambulisha, tutawaletea Watanzania mfuko wa chuma. Tunasubiri ligi ikishasimama pale mapumziko, tutakuja nalo rasmi, watu waufahamu mfuko wa chuma, wauone, ikiwezekana waushike shike kidogo.
Sijui utakuwa na aina gani ya chuma, na najaribu kufikiria kwamba mfuko wa chuma unakaaje.
Mfuko wa chuma kama ambavyo ulivyo, mfuko wa chuma ni mfuko imara, mfuko ambao hauwezi kutoboka toboka kirahisi. Chuma, si unajua chuma? Na chuma kinaweza kikaishi miaka hata 10,000 bila, yani labda kutu, lakini sasa huwezi kushika kutu kwa sababu tunajua huu mfuko tukiwapa Watanzania pia tukiwashirikisha tukawa nao wote, manake utakuwa uko active.
Labda kitobolewe na moto eh?
Ukishakuwa uko active unafanya kazi, mfuko ambao unatembea vijiji kwa vijiji, vitongoji kwa vitongoji, wilaya kwa wilaya, hauwezi kushika kutu. Kwa hiyo utadumu kwa muda mrefu na ni mfuko ambao kiukweli Watanzania wataupenda.
Anasema kwamba ni mfuko ambao Watanzania wataupenda. Khalid Chukuchuku, ofisa habari Na mawasiliano wa KMC pamoja na meneja habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate FC Hussein Massanza. Wana jambo lao, wanakuambia mfuko wa chuma. Wengi tunatamani kujua nini kipo humo ndani, lakini wakati ukifika tutakwenda kujua, ila najaribu pia kutengeneza taswira ya huo mfuko wa chuma utakuwa vipi. Tuko hapa na Hussein Massanza, yeye ni meneja habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate FC. Tunakwenda sasa kujikita eneo letu kabisa la kuzungumzia mtanange wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi. Massanza, tuambie maandalizi yako vipi, hali ya kikosi kambini huko, kwa sababu tumeona wanasema ile nchecheme nchecheme, lakini wewe mwenyewe ulizungumza ukasema kwamba mnakwenda kufufukia kwa Simba Sports Club ikiwa mmetoka kupoteza dhidi ya Mtibwa Sugar tena nyumbani kwenu 2-0.
Na ile ndio imetutia hasira. Kufungwa, unajua kuna kufungwa kifootball, unasema tumefungwa, tumezidiwa, unakubali. Lakini kufungwa nyumbani kwetu na timu ambayo ilikuwa imeshajikatia tamaa. Unavyoona Mtibwa sasa hivi inaanza kufunga funga ni baada ya kufufukia kwetu. Walikuja kule Mwanza wakafufuka, wakapata goli zao mbili safi kabisa. Naona wamecheza tena na Tanzania Prisons na wamewafunga Prisons.
Na wamefunga pia.
Kwa hiyo inatukumbusha kwamba na sisi tunatakiwa tufufuke. Japo sisi hatujafa.
Mbona ulisema kwamba unaenda kufufuka huko? Na maana yake tayari Massanza ulishaona kwamba oh, mshafukiwa.
Yaani sisi tulikuwa tupo kwenye sakratul, yani ile hatua ya kama unataka kufa hivi, ila Mtibwa alikuwa ameshafika kwenye sakratul mauti ile kabisa kabisa, yani nchecheme nchecheme.
Jamani.
Kwa sisi nadhani watu wanaona Singida kama inaelekea kufa kutokana na hatujazoeleka hivi. Yaani Singida tufungwe sijui mechi mbili tatu mfululizo. Yaani kuna timu zimezoea kufungwa 5, 7 afu baadaye zinajitutumua. Lakini Singida tangu mechi ya kwanza tulivyofungwa baada ya kurejea kwa mzunguko wa pili, watu wakaanza kutusumbua sumbua kwamba
Na hii ni baada ya wachezaji wengi ambao walizoeleka kwenye kikosi cha kwanza kuondoka.
yes, baada ya maamuzi ambayo tuliyafanya dirisha dogo. Jamani, zile barua za FIFA zile nyie watu wanasahau. Sisi tuliamua kufanya maamuzi yale baada ya barua za FIFA kuwa nyingi. Kiamka kidogo FIFA ametufungia hiki, anatudai hivi.
Mchezaji fulani anadai.
Sasa tukasema lazima tutumie rasilimali tulizonazo kulipa madeni. Na moja ya rasilimali ambayo tuko nazo ni wachezaji. Wachezaji wetu sisi wote katika kikosi cha Singida, wachezaji wetu wote wana gharama sana kusema kweli. Ni miongoni mwa klabu ambao tulifanya usajili mkubwa wa gharama kubwa na umetulipa. Na ndio maana umeona imekuwa rahisi kuuza wachezaji wengi kwa sababu wote wanahitajika sokoni. Tukaona kwa nini tusiuze baadhi, kwa sababu tulikuwa na kikosi chetu kilikuwa karibia wachezaji hata 40 walikuwa wanakaribia kufika. Unaelewa? Na ndio maana umeona sasa hivi tumestruggle kupata matokeo baada ya kufanya yale maamuzi. Hawa sasa hivi sio kama ni wachezaji wabaya, hawakuwa wanapata ile game time ya kutosha. Kwa sasa hivi ndio wameanza sasa kupata nao pata muda wa kucheza. Ndio maana kidogo umeona wamesheki hivyo, lakini watakaa sawa. Kwa hiyo tuliwauza kwa ajili ya kulipa yale madeni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshalipa lipa madeni. Tunaenda vizuri, tunadhani baki kidogo tu kufikia mwezi wa 5 wa 6 hapa tutakuwa tumemaliza madeni yote na tutarudi katika uwezo wa kuweza kusajili kwa sababu tutafunguliwa. Lakini kiukweli kabisa sisi hatujafurahishwa na huu mwenendo wetu kabisa, hatujafurahishwa kwa sababu hii sio Singida ambayo watu wanaijua. Mimi siku hizi mpaka nikilala na kama na degedege, usingizi hauji.
Acha bwana.
Unakujaje wakati timu haipati matokeo? Unakujaje wakati hata ukizungumza kidogo tu mtu kwenye comment anakuja
Unapata wapi ujasiri?
unapata wapi ujasiri? Yaani mimi nimekuwa sasa hivi ni miongoni mwa maafisa habari ambao hawana furaha.
Kwa unakiri kwamba huna furaha.
Napataje furaha timu inafungwa jeni? Raha ya mpira ushindi, na sisi Singida tumezoea kushinda. Kwa hiyo kuto kupata matokeo kidogo kumetufanya tumekuwa hata sisi wenyewe nuru zimeanza. Basi tu mimi nimezaliwa handsome.
Do. Kwamba nuru ipo yenyewe.
Ndio hivyo, ndio baraka tu, nuru tu yenyewe nimezaliwa nayo, lakini kimsingi mwenendo haukuwa unatufurahisha. Lakini habari njema sasa.
Hapo ndo pazuri.
Hapo ndo kama Mtibwa waliweza kufufuka Mwanza katika uwanja wa ugenini, na Singida tutafufuka Dar es Salaam katika uwanja wa ugenini Azam Complex.
Azam Complex dhidi ya Simba.
Sisi mpango wetu wa kufufuka, ufufuo na uzima, ulikuwa umepangwa kufanyikia Jamhuri. Mipango yetu yote tulishaielekeza Morogoro kwa sababu ndo ratiba mwanzo ilikuwa inaonyesha bwana, kiwanja cha ufufuo na uzima ni kiwanja
Ilikuwa Morogoro. Ni Morogoro.
ni Jamhuri pale Morogoro. Lakini bwana watu wakachungulia, sio kweli.
Ghafla mambo yamebadilika.
Lakini tumeona Azam ametoa taarifa, bodi imetoa taarifa kwamba Azam waliwasiliana nao. Picha hivi uliangalia mechi ya Tanzania Prisons na Simba.
Nilikuwepo.
Mechi zilionekana fresh kabisa.
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Ulikuwa uwanjani. Basi hata tulikuwa tunaangalia kupitia television, tuliona vizuri. Labda Azam wao wanajua zaidi walipataje shida kurusha matangazo, kwa sababu ndio sababu iliyotolewa. Lakini kimsingi sisi kama timu tuliyapokea mabadiliko hayo, na bahati mbaya tulishapeleka timu Morogoro kuweka kambi ya maandalizi, tukalazimika kuja tena Dar es Salaam. Hakuna shida, sisi ni timu ya mpira, kazi yetu ni kucheza mpira. Kwa hiyo ikibadilika viwanja tunaenda kucheza kote. Yaani hata kama msikiti tunaweza kuingia msikiti wote ukaswali. Kwa hiyo tumejiandaa kisaikolojia na tayari tumeshaleta timu Dar es Salaam hapa. Tumeweka kambi hapa hapa Dar es Salaam na mchezo ni kesho. Utayari wetu, tuko tayari kwenda kupambana.
Hali ya kikosi sasa.
Hali ya kikosi kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, wachezaji wote hakuna mwenye tatizo la injury, hakuna kabisa, wote wapo katika hali njema. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunaomba na kesho pia waamke salama mpaka muda wa mchezo, twende tukapambane. Na kiukweli tunaenda kucheza na Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri sana, tunawaheshimu. Tunaweza tukatania, lakini kiukweli quality ya Simba na quality yetu, Simba wanatuzidi. Wanatuzidi kwenye ubora, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wanatuzidi kwa experience, lakini pia wanatuzidi kwa namna ambavyo wanajisahihisha. Unajua Simba kama hivyo wametoka kupoteza mechi hivi karibuni, tunategemea mechi za kuwa ngumu sana mechi zao, kwa sababu hawezi kurudia makosa ya kufungwa. So hii inafanya mechi ya kesho iwe ngumu, lakini kinachosababisha timu, mimi falsafa ambayo naiamini na nimeiona kwenye mpira, kinachosababisha timu kushinda au kupata matokeo wakati mwingine ni namna ambavyo wachezaji wanajitoa kwenye mechi husika.
Ni ipi?
Tanzania Prisons haina kikosi bora kuizidi Simba, lakini waliwazidi kwa kujitoa. Wachezaji walipambana dakika zote 90, unaona kabisa walikuwa wanapush, wanaenda kutafuta matokeo. Sasa uongozi wa Singida umekaa na wachezaji, tena hii ni exclusive, kaa na wachezaji kuwauliza shida ni nini. Sisi hatuamini kwenye eti kwamba timu hii imepoteza ubora kwa sababu ameondoka wachezaji wanne watano. Tunaamini kwenye uwezo wa kila mchezaji. Tukiangalia safu yetu yote, afu hata mabadiliko yenyewe ambayo yamefanyika golini pale hatujagusa kabisa. Yuko yule yule Beno Kakolanya, yuko Parapanda, yuko Benedict Haule, si ndio? Khomeini hakuwa kwenye usajili msimu uliopita, ndio maana hakucheza. Haya, safu ya ulinzi ameondoka nani? Onyango unajua alikuwa amecheza mechi chache sana. Mara nyingi alikuwa anaanzia benchi au alikuwa hachezi kabisa. Lakini wapo wakina Mangalo, wapo wakina BMS Kano, naelewa eh? Hawa wakina Mbegu, wakina ndo hawa hawa, si ndio? Katikati ameondoka nani? Yuko Kagoma, yuko nani? Kagoma yuko Azizi, ushaelewa eh? Ndio wachezaji ambao hata msimu uliopita ndio walikuwa wanamiliki dimba la kati kabla ya ujio wa baadhi ya wachezaji ambao walikuja. Eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tukawauliza shida nini ni nini? Yaani tulikuwa tunatafuta majibu, yaani shida ni nini? Singida ni timu ya kucheza hivi inavyocheza sasa hivi.
France yupo, Kiombo yupo.
Kazadi yupo, Kiombo yupo, hawa hawa walikuwepo. Kwa hiyo tuliwauliza hayo maswali wachezaji ili wawe wa kweli, watuambie kabisa shida ni nini. Uongozi ulikaa na wachezaji ukauliza, na kiukweli ulikuwa ni kikao ambacho kimefufua matumaini mapya. Walizungumza kuzungumza, yanabaki ndani yetu, tunajua shida ilikuwa ni nini.
Wachezaji walitoa ya kwao, sababu za wao kufungwa.
Walitoa ya moyoni, sababu za wao kuto kuonesha hali ya kupambana. Walitueleza tukawaelewa, na kiukweli
Walikiri kwamba kuna kitu kinachowafanya mpaka wasipambane.
kabisa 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 walizungumza wakaeleza. Uzuri ni shida ambazo ingekuwa ni shida za pesa, ingekuwa shida labda wanadai au wanafanyaje, tungeweza kuelewa kwamba labda wanafanya mgomo, lakini ilikuwa ni shida ambazo ni za kimahusiano zaidi baina ya wachezaji, lakini pia mahusiano na baadhi ya wastafu kwenye eneo letu la ufundi kipindi kile. So walizungumza mambo mengi kusema kweli ambayo tukaamua kuyazika. Tukaambia basi haya yamekwisha, tayari mmeona tumefanya mabadiliko katika benchi la ufundi, tunakuja na sura mpya na vibe jipya, kwa nendeni basi mkapambane.
Oh, Massanza, kabla hatujatoka katika hilo eneo, Singida mmevunja benchi la ufundi lote, lakini viongozi mlivyokuja kukaa na wachezaji kuwauliza shida ni nini, wachezaji ni ninyi ambao mlokuwepo Singida wakati inafanya vizuri, waliondoka hao ambao idadi yao ni ndogo, lakini sasa hivi haifanyi vizuri.
Yes. Kabisa kabisa.
Wakazungumza sababu zao kwamba kumbe walikuwa wana matatizo na baadhi labda ya uongozi ama benchi la ufundi ambalo halipo kwa sasa.
Swadakta, lakini sio sababu kuu. Nimesema kulikuwa na shida ya kimahusiano katika squad, mchezaji kwa mchezaji au baadhi ya wachezaji kwa wachezaji, lakini pia kidogo wao na mahusiano na benchi la ufundi baadhi yao hayakuwa mazuri sana.
Sasa hayo uongozi ulikuwa hauyafahamu, umekuja kuyafahamu kupitia kikao baada ya kuambia mtu tuzungumze, kwa sababu sisi hatuamini kama Singida ni timu ya kupoteza mechi kama ilivyopoteza, unaelewa? Tunaamini Singida ni timu ambayo tukiangalia quality ya wachezaji bila kudharau timu nyingine, tunaheshimu timu zote, lakini kuna timu ambazo unaona kabisa tukifanya uchambuzi wa kikosi, hata nyie mkifanya, nyie waandishi wa habari mnaweza mkaona kwa quality ya Singida kikosi ilivyo, mchezaji mmoja mmoja na timu, tumeziacha mbali sana timu nyingi za ligi kuu, unaelewa? Lakini hizo ambazo tumeziacha mbali kwa ubora ndio hizi ambazo zinatuongoza sasa hivi, yani ziko juu yetu. Sijui kama unanielewa.
Timu ambazo mmeziacha mbali, nikiangalia zinazowaongoza pale
Sisi tuko nafasi ya 11.
Ndio ya 11
Kutoka nafasi ya 4 kwa mfano mpaka 11 kuna nafasi ngapi hapo? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Timu takriban 7. Tunazizidi quality kabisa kabisa. Yaani hiyo ni fair comment. Tunazidi quality, lakini kwa nini zinatuzidi? Kwa sababu timu haichezi, wachezaji hawajitoi kwa ajili ya timu kwa sababu hawaelewani au kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa. Lakini habari njema, hayo yote yamekwisha.
kwamba yamekwisha na wameahidi kwenda kupambana na Simba.
Na hata wachezaji wenyewe wamesema kuanzia mechi ya kesho dhidi ya Simba Sports Club ni mechi ya enough is enough. Yametosha. Yaani haya yote yalopita, kutokufanya vizuri, sijui kutokufanyaje, yanaenda kubaki historia. Tutapambana dakika zote 90, ndicho alichotuahidi. Na mpira ni, of course dakika 90 zinaweza zikaisha matokeo yasiyo mazuri tunayoyataka, lakini watu wataanza kuona utofauti mkubwa sana wa mechi 5 4 zilizopita na mechi ya kesho. Kuanzia mechi ya kesho.
Massanza amenipa kitu hapo. Nilikuwa nasikia sana kwa baadhi, unakuta mashabiki wanazungumza, wanasema kwamba hii game ilitakiwa kumalizwa na wachezaji wenyewe, hii game hivi na hivi, pengine kuna shida hapa na hapa. Nilikuwa mimi siamini sana katika upande huo, lakini kupitia Hussein Massanza na kikao hicho ambacho kimefanyika kwa waongozi na wachezaji, tumeweza kuelewa kwamba ni vitu ambavyo vinatokea, lakini naamini tu katika kujenga mambo yaende sawa, na ndivyo ambavyo Singida wamefanya hivyo, na wanaahidi ya kwamba wataanza kufanya vizuri kuonekana katika mechi dhidi ya Simba Sports Club. Massanza, sasa tukitizama mchezo wenyewe kama ambavyo umetoka kuzungumza, mna alama 21, mko nafasi ya 11, michezo 19, mmeshinda 5, sare 6, mkipoteza 8. Mnakutana na Simba ambaye amecheza michezo 17, ameshinda michezo 12, ametoa sare michezo 3, amepoteza michezo 2, akiwa na alama 39. Tukiangalia hapo utofauti unapata 18 ndio ambao unakwenda kuwakutanisha ninyi katika huu mchezo. Mnaingia na tahadhari gani, na mnasema kwamba mnataka muende mkafufukie kwa Simba Sports Club ambao na wao wanajipanga kuhakikisha wanafanya vizuri, wameshapoteza michezo 2.
Na kesho atapoteza mchezo wa tatu inshallah. Inawezekana kwenye football. Ambacho nakisema na narudia tena, tunajua ugumu wa mchezo wa kesho. Tunafahamu Simba sio timu nyepesi kuifunga. Na ndio maana mechi Singida na Simba tangu mwanzo zinakuwa ni mechi ambazo zina ushindani mkali sana. Tumeanza kuwa na ushindani mkali na Simba kabla hata ya msimu huu kuanza, tangu msimu uliopita, na ndio hawa wachezaji ambao nasema hawa hawa tulikuwa nao. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu sana, ukizingatia Simba hawezi kukubali kupoteza tena mechi nyingine hivi karibuni, lakini tutawalazimisha kucheza, tutawalazimisha kwa sababu na sisi tuna kitu ambacho tunakitafuta, unaelewa? Na sisi tuna ugwadu, ili neno nilitumia nyuma huko kulikuwa sijui kama kuna matatizo likatukosti, lakini
Leta shida.
nilitumia neno ugwadu, nikasema tuna ugwadu Mtibwa, tunakuja kutolewa ugwadu kwa Mtibwa, kumbe sijui kama hata wachezaji wenyewe hawaelewani. Tumeenda kucheza mechi tumefungwa na Mtibwa 2. Kwa ile ugwadu likawa linatumika against me. Kiko wapi? Lakini kwa mechi ya kesho, kwa sababu tayari wachezaji wetu wameshamaliza tofauti zao zilizokuwepo, na wana shauku ya kwenda kupambana, na neno ugwadu linarudi. Tuna ugwadu.
Kwa mna ugwadu na Simba.
Tuna ugwadu wa kupata matokeo. Ingekuwa ni Simba tunacheza nayo kesho au timu nyingine yoyote, tuna hamu ya kupata matokeo. Jeni, 2024 tangu inaanza hatujawahi kushinda hata mechi moja ya mashindano ya ligi kuu. Hatujawahi.
Na huu ni mwezi wa 3.
Huu unaenda mwezi wa 3, unaelekea mwisho.
Sio unaenda umeshaingia huu.
Mwezi wa 3 eti unaenda, unaelekea mwishoni namaanisha. Mwezi wa 3 huu unaendaenda unasogea sogea, Ramadhani inakuja. Yaani tutaisha kufunga swaumu badala ya kufunga magoli. Sasa tulisema hatutaki Ramadhani nzima eti sisi funga yetu iwe ni swaumu tu ya Ramadhani. Tunataka funga ya uwanjani kwa sababu sisi ni timu ya mpira. Tushinde basi angalau hizi mechi mbili kisha tuende mapumziko.
Kwa hiyo
Juu, yani Jaki eti Jaki.
Jaki sio mbaya. Inawezekana kuna Jaki umetoka kuongea naye muda si mrefu.
Zanzibar kama unakumbuka nilikuita Jaki.
Na nikakuuliza Jaki tena na leo tena Jaki.
Mwambia Jaki.
Ina maana kwamba hili jambo nilipo.
Mwambia Jaki ex wangu. Unamjua Jaki, kutana naye Singida. Leo tena Jaki.
Umemisi.
Kuna maex ya wachiki. Anyway,
Jaki achiki miongoni mwao.
hii isiende hewani na penzi jipya. Tusiharibiane.
Itaenda tu ndugu yangu, ili penzi jipya pia ajue kwamba Jaki alikuwepo. Kama hajawahi kumjua.
Nina penzi jipya ndugu zangu. Chonde chonde, namba mnisitiri.
Limekolea nazi. Limekolea nazi.
Sije nganuniwa mwezi mzima afu sikukuu inafuata.
Huwezi kununiwa, atajua tu kwamba kuteleza ipo.
Ni DIX zilipendwa. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa wapi vile? Tulikuwa nasemaje?
Hapo uliniita Jaki.
Kwa kitu nilikuwa nakusisitizia. Hatutaki tusiishie kufunga saumu ya Ramadhani, lazima tupambane tushinde mechi mbili, kwa sababu baada ya mechi mbili tukicheza na Namungo, baada ya Simba tunacheza na Namungo, then tunaenda kwenye mapumziko ya ligi kuu.
Msiishie kufunga swaumu.
Sasa mapumziko yanaweza kaenda karibia mwezi mzima wa Ramadhani. Tusipopata matokeo sasa hivi, maana yake tutakuwa tumeishia kufunga saumu ya Ramadhani badala ya kufunga uwanjani mechi zetu. So tuna shauku na morali ya wachezaji, nikwambie tu ukweli. Morali ya wachezaji, watu wakiona kesho kwenye mechi ya Simba wasifikiri tu labda tumekamia kwa sababu ni Simba. Target yetu tu sasa hivi mechi zote zilizobaki katika mzunguko wa pili wa kumalizia ligi ni mechi ambazo tunaenda kupambana kwa hali ya juu. Yaani hiyo spirit tumeiona jana baada ya kikao. Wachezaji pia kambini kule tumeona wanavyohamasishana. Kwa tayari kuna hali imerejea ambayo haikuwepo kwenye timu yetu. Sasa hivi wachezaji kama mioyo imefunguka.
Kwa kuna wengine walikuwa wanavimbiana, wewe mimi star, utaniambia nini wewe? Mimi nacheza kila siku, wewe uko benchi huko, hata benchi pia ukai juu tu.
Bana wewe Jeni mpira una mambo mengi hizi timu zetu hizi. Lakini jambo la kumshukuru Mungu mnapopata suluhu ndio maana tunayazungumza.
Yeah.
Nilikuwa hatujapata suluhu hata tusingeyazungumza, tungesubiri mpaka ipo sana.
Kugombana, kukosana ipo.
Ukifanikiwa kutengeneza upendo, unajua mimi ambacho nakiona na hii niseme wazi, maoni yangu yasitafsiriwe tofauti. Kitazama namna ambavyo kwa nini Yanga wanafanikiwa ni kwa sababu unaona kuna harmony kwa wachezaji. Yaani wanaonesha hali fulani kwamba unaona kabisa ndivyo walivyo. Unaona, yani hawana hali ya kuona kwamba wanavimbiana fulani au wanaikiana, kila mchezaji anatamani mwenzake apate nafasi aoneshe waisaidie timu. Kwa wachezaji ambao wanacheza kwa maslahi ya timu ni kitu kizuri sana kwenye timu za mpira. Kwa hata kwetu sasa hivi kitu kimeingia baada ya mazungumzo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaamini uwanjani hali inaenda kubadilika. Na tena hii ningesahau,
Tupe hiyo, inawezekana ni kubwa hiyo.
tumemleta kocha mpya baada ya kuvunja benchi la ufundi. Tutamtambulisha tukimaliza tu mechi na Simba siku hiyo hiyo.
Kwa yupo tayari kocha.
Yupo tayari.
Kambini hapa yupo.
Yupo tayari. Yupo tayari. Hapa Dar es Salaam.
Sehemu ambayo timu imeweka kambi inamaanisha kwamba tayari kocha yupo.
Hapa Dar es Salaam. Yes. Yupo, yes, yupo. Na ni kocha ambaye kwanza waandishi wa habari mtafurahi kwa sababu ni content.
Kocha ambaye ni content
Ni content. Yaani huyo kocha mtakuwa mnakuja kwenye mechi zetu nyinyi. Popote tutakapocheza mtakuwa mnakuja kwa sababu mnajua mtapata content.
sana, tunafunga safari.
Ni kocha ambaye anatoa sana content, lakini ni kocha pia ambaye anafundisha vizuri. Ni kocha ambaye amezisaidia timu nyingi sana ambazo zilikuwa katika hali ya kutokupata matokeo. Ni kocha ambaye ana uzoefu wa kutosha wa ligi kuu ya Tanzania. Ni kocha ambaye anaamsha amsha. Hajapoa. Unajua kocha Thabo Senong, one of the best coaches ambao mimi nimewahi kuwafahamu. Bora kabisa. Na benchi lake la ufundi kwa ujumla ni viwango vyao vya juu sana. Lakini nadhani walifika hatua walikosa plani B ya kuisaidia timu kupata matokeo. Na nafikiri hiyo sio kitu kibaya kusema, kwa sababu na ndio maana tukavunja benchi la ufundi. Kwa mna maana basi ya kuvunja benchi la ufundi. Tumecheza mechi 4 5 hatujapata matokeo. Hii inaonyesha either wachezaji pamoja na tofauti zao zile nilizozisema, either walishindwa kwenda na plani ya mwalimu, hivi mwalimu anataka ndio maana tupate matokeo, au labda mwalimu alikosa plani mbadala ya kuisaidia timu kufanyaje kupata matokeo. Lakini huyu bwana huyu ambaye huyu kocha mpya huyu ambaye tayari ameshatua, ni kumtambulisha tu.
Huyo kocha ambaye anatua Singida.
Huyu anajua saikolojia ya wachezaji wetu, anajua saikolojia ya wachezaji wa ligi kuu ya Tanzania na staili yake ya ufundishaji na uendeshaji wa benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji ni ya mchaka mchaka. Kwa hiyo yani mchaka mchaka mpaka ifike mwisho.
Boli itembee maana yake. Hadi mwisho, hadi ifike mwisho.
Sasa tulikuwa tunahitaji hiyo test Kwa hali ilivyokuwa sasa hivi. Tulihitaji kocha ambaye ataipeleka timu mchaka mchaka. Mpira utachezwa, mpira utatembea na tutapata matokeo insha Allah. Yeye mwenyewe anakuambia mimi sipendi kushindwa na sina historia ya kushindwa. Sawa, kote ambako nimepewa jukumu hilo nimefanya vizuri. Kuna timu zilikuwa zinaonekana hivi zikafanya vizuri. Kwa hiyo tunamwamini hata huku kwetu analeta maarifa hayo, anaileta hiyo hisia mpya na uzuri wa wachezaji tayari wameshafunguka. Kwa nyie, hii Singida inaanza kesho. Mungu Baba, insha Allah watu wataona uwanjani.
Mimi natakia kila la heri, lakini Massanza, baada ya kusema kwamba kocha wetu ambaye anatua Singida ana sifa 1 2 3, ameshawahi kufundisha huku na huku na huku, watu wameunganisha dots sana kwa Juma Mgunda, Guardiola mnene. Watu wameunganisha sana dosi hapo, wanajiuliza kwamba ni Guardiola ndo ambaye anatua, si ndio maana tukasema kwamba boli itembee haiwi mwisho hadi ifike mwisho. Inawezekana ikawa ni Juma Mgunda.
Mimi sina jukumu la kumtaja kocha. Hili jukumu analibeba President Japhet Makau. Yeye ndo atakayetutajia. Mimi namfahamu. Na nikienda kambini namuona. Na asubuhi tulikuwa naye, tumegonga naye breakfast kule kambini safi kabisa.
Katulia tuli
Na hana papara. Tulia, ana shauku, anatoa mbinu zake za kwenda kushinda mechi ya kesho. Lakini rasmi watu watapata kumfahamu kupitia kwenye kinywa cha rais wetu, rais wa klabu yetu Japhet Makau, baada ya kumalizika kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwa hiyo yamebaki masaa machache.
kwa matokeo yoyote.
Kwa matokeo yoyote atakavyokuwa lazima tumtambulishe. Ni ahadi ambayo tumeitoa, lazima tuitekeleze. Kwa hiyo president kwa uzito wa jambo lenyewe atamtambulisha kocha, then kuanzia hapo sasa mimi na nyinyi tutakutana tunapokutanaga. Lakini katika kocha ambaye kwanza moyo wangu umefunguka na matumaini ya mimi sasa kusema sasa narejea kwenye furaha ni baada ya kuona tumemleta hiki chuma. Ni chuma kweli kweli.
Huyo kocha
Hata nipa shida hata kwenye kazi zangu. Ni mtu ambaye anajua bwana kocha wanataka kuongea na wewe hawa. Hana shida yani nyie mkienda hivi kutaka kupiga naye story.
na Kiswahili safi au ngenge kwa sana.
Kimenyooka, Kiswahili chake kimenyooka safi.
Huyo kweli content.
Ushaelewa eh? Na ana content. Nyie mnamjua wote, mshafanya naye kazi, mnamjua. Atawapa content, atawafurahisha. Ni mchangamfu sana, mcheshi na upendo. Hilo usimwendee vibaya. Usimwendee vibaya, lakini ni kocha mzuri. Kwa hata mimi ninafurahi kufanya kazi na kocha ambaye atatusaidia pia kuitangaza brand ya Singida.
Mimi niwatakia kila la heri Singida Fountain Gate FC, muweze kurudi pale ambapo wana Singida wengi walikuwa wanatamani kuwaona mkiwa hapo. Massanza, sasa ni wakati wako wa kuweza kuzungumza na wana Singida.
Tutarudi. Kwanza niwape pole kwa kipindi kifupi kilichopita. Najua tumekuwa na wakati mbaya, timu yetu kutokupata matokeo. Hatujayazoea hivyo, maisha hayo ni magumu sana. Nimeona hata kilo zangu zimepungua. Mimi mwenyewe napata shida, si mashabiki peke yake. Kwa hiyo niwape pole, lakini pia niwape hongera kwa kuwa wavumilivu na kuendelea kutusapoti, pamoja na kwamba tumekuwa hatuko hapa matokeo ambayo wanayataka, lakini kiukweli tumejisahihisha na watafurahi kuanzia kesho. Niwakaribishe katika uwanja. Tunakuwa ugenini, lakini tunahitaji tena, ngoja nitoe mtu.
Unatona mtu kabisa eh? Unaambiwa kutulia.
Chamazi tuna watu wengi ambao wanaipenda timu yetu. Uwanja wa Chamazi ni uwanja ambao tuna baraka nao sana. Katika viwanja ambavyo tumepata matokeo hasa kwenye mechi ngumu ambazo haziwahusu Azam, ni uwanja wa Chamazi. Chamazi alikufa Future pale kutoka Misri kama unakumbuka. Chamazi walikufa JKU. Hawa hawa JKU mnaowajua wa Zanzibar ambao wana moto barabara. Walikufa sana pale Chamazi na timu yetu. Kwa hiyo tuna bahati nao. Niwakaribishe mashabiki katika uwanja wa Chamazi. Hata kama wewe una timu yako nyingine lakini unatamani tushinde mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba, njoo pale Chamazi uingie kuisupport timu yetu. Tunafahamu watu wa Chamazi watakuja, watu wa Mbagala wanapenda boli, watakuja kuisupport Singida. Na kama ambavyo nimesema, wachezaji wanaitaka kweli kweli game. Wanaitaka kwa sababu pia ndio game yao ya kuonesha kwamba sasa hivi wamerudi katika ile hasira ambayo tumeizoea kuiona ya kupambana. So itakuwa ni mechi nzuri. Kila ambaye atafika, I'm sure 100% ataiona Singida tofauti na ambavyo ameiona katika michezo miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tupo ugenini lakini waje. Sisi hatuna ile mambo kwamba eti kwa sababu hii mechi hatupati mapato basi tusihamasishe watu kuja. Sisi tunataka watu waje, waishangilie timu yetu, waisapoti hata kama Hawana ushabiki yule wa kusema ndio timu yao pendwa, labda wana timu yao nyingine. Hao wapo mamluki. Kuna mashabiki ambao wana timu zao nyingine ambao wanataka kutengeneza gap refu na Simba. Waje kesho watutie nguvu, waitie nguvu timu yetu, wachezaji wetu, twende tukamgaragaze mnyama. Na mimi na uhakika tukipata support ya kutosha. Unajua tulimuaje Future pale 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 Chamazi? Kwa nguvu ya Watanzania.
Mlimuaje?
Tuliwaita Watanzania, nakumbuka tulifanya press mimi, Alikamwe na Zakaria, tukawaita Watanzania kwa wingi. Walivyokuja kwa wingi kuwazomea Future na kuishangilia timu yetu, Waarabu walichanganyikiwa. Sasa kesho mimi najua watu wa Mbagala ni watu ambao wana timu zao ambao wanazipenda, ambazo ni timu pinzani na Simba Sports Club. Hii nieleweke vizuri. Kuna watu ambao wanaipenda timu ambao ni mpinzani mkubwa wa karibu wa Simba.
Unataka mashabiki wa Yanga waje kuwazomea Simba?
Hao wa Yanga tena hao ndo nitapenda waje kwa wingi kweli kweli. Hao wa Azam wale wenye vikundi vyao tena, Zakaria ndugu yangu Zaka za kazi, vile vikundi vyenu vile, viiteni vije. Vije vishangilie timu yetu. Tuone kwa nini walikuwa wanaogopa kwenda kuchezea Chamazi. Wakatuzururisha, mara tunaenda sijui Jamhuri, mara sisi tunasikia wataka tuende sijui tuvuke tena bahari tuende Zanzibar, ikashindikana. Si ulisikia Simba walikuwa wanatafuta uwanja wa Amani, tulikosikia sikia, sasa sijajua kama ni kweli au vipi, lakini zilisemwa.
Simba kwanza kawapeleke mpaka uwanja wa Amani.
Wakaja kule Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kukwepa Chamazi. Chamazi kuna nini? Tunataka tukione hicho kesho, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuone kile ambacho kilichowafanya wasitake kucheza Chamazi na kikawarudisha tena sasa hivi ni kitu gani. Mimi utabiri wangu kama mambo yataenda vizuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu amtupe mja wake, atatuendea vizuri. Na uhakika baada ya mechi ya kesho, endapo tutashinda mechi hii, kesho kutwa yake tutasikia uwanja umebadilishwa tena.
Kwamba Simba watahama tena uwanja.
Hilo mimi Jeni nisikilize hapa ninachokuambia, ule uwanja utabadilishwa tena. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye Chamazi. Uwanja wa Chamazi ni uwanja wa kisasa, ni uwanja ambao sisi tuna sunna nao, na uzuri tunacheza baada ya kufuturu. Mechi yetu tutacheza na Simba baada ya kufuturu. Tukishamaliza futari zetu pale, tunaenda kucheza tukiwa na baraka zote.
Massanza unaweka alama, unaenda wapi? Au simu inaita hii?
Baby, baby. Nipo kazini nakupigia.
Unapigiwa na mpenzi wako? Baby anapiga simu.
Baby T.
Kwa umeshamwambia.
Baby T nimwambia kidogo yeye.
Baby T.
Umeona?
T sawa, eh?
Kwa hiyo insha Allah tutashinda. Mimi naamini tutashinda, na hata kama ikitokea matokeo hayajaenda upande wetu tunavyotaka, burudani ambayo itapatikana pale, kila ambaye atakuwa amelipa kiingilio chake atafurahia na ataridhika na mchezo utakavyokuwa.
Sawa, nikushukuru sana Massanza. Asante kwa kutukaribisha kwako leo.
Karibuni sana anytime. Next time inshallah mkija mtamkuta bibie huko ana harufu haitakuwa hii tena perfume, mtasikia harufu kama ni pilau, kama ni vitu vitu, kwa sababu anajua kupika. Mashallah, mtoto wa Kitanga. Lo.
Sawa. Massanza amekamatika na mtoto wa Kitanga na sisi tunaisubiri kwa hamu sana harusi yake tushuhudie. Massanza anasema amekamatika kweli kweli, mpaka anataja majina ya watu wengine hapa, anasema atanisamehe, lakini mwenyewe amesema hapo Baby T. Tunaweka nukta kwenye hapo. Tumezungumza vitu vingi, kubwa zaidi maandalizi yao ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa kesho tarehe 12 mwezi huu wa 3 2024 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Massanza kwa kuamini kikosi chake anasema kwamba baada ya mchezo dhidi ya Simba, basi Simba watahamisha tena uwanja, wataukataa Azam Complex Chamazi, na popote ambapo Singida wataenda wao watapata tu matokeo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kukupa muonekano bomba na wa kipekee. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.